Na kwa hivyo wakati huu tukielekea uchaguzi, kuna jamii ya viongozi wa Kenya ambao wanataka kuleta wengine kutoka Somalia.
Mm.
Kama jana nilizungumza kwamba ilipigiwa simu na Mkenya ambaye uko Dola, akasema sasa Ministry of Interior, ya hasa wale ambao wanapeana IDs na vitu kama hivyo, sasa wameleta hali nyingine ya kutatanisha sana.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Msomali kutoka Somalia, na sio wale wa Kenya ambao nimetaja kabila zao,
Mm. Yes.
ananunua ID ya Kenya katika mpaka wa DRC na Zambia, mji wa Dola, analipa kwanza deposit ya shilingi dola 500, no 600, na alafu within 3 weeks analetewa kitambulisho cha Kenya.
Mm. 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 Mm.
Msomali kutoka Mogadishu ambaye ameingia kule pengine kama driver ama truck, wengi na wanafanya mambo haya kwa ujasiri sana.
Okay. Okay. Mm. Mm.
Wanasema kila baada ya wiki 3 wanaletewa hizo IDs, alafu analipa balance $900.
Mm. Okay. Mm.
Yaani sasa ID ya nchi ya Kenya, sio Kenya hapa,
Okay.
inagharamia shilingi, I mean, dola 1,500. That's quite a bit of money.
Mm.
Wakitoka hapo sasa wanasema wanataka wapatiwe passport ya Kenya.
Yes, tumesikia mambo ya passport zimepeanwa mpaka.
Sasa mambo ya passport kupeana kiholela ndio ikaleta uhasama.
Yes. Mm.
Kumbuka nchi jirani ya Sudan kuna kundi hili la RSF, viongozi wao wenyewe wanapatiwa IDs, wanapatiwa travel documents za Kenya including passport, na mambo haya yote inateremsha bei ukitaka, ama
Yes. RSF, yes. Mm. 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 Hadhi.
hata umaarufu wa passport ya Kenya inateremka.
Yes. Mm.
So na ni swala pia ambalo linaleta mafikira mengine magumu, tukijua kwamba kuna ma ISIS upande wa Somalia, kuna ISIS, kuna extremists kule, wao wanaingizwa hapa.
Mm. Mm.
Na ni wale watu mimi na President Kibaki nikiwa makamu wake, Kibaki alikuwa chairman wa National
Mm. Mm. Yes.
Security Council, mimi nilikuwa naibu wake.
Mm.
Na wakati mmoja tukaamua kwamba walipompiga mtalii mmoja Lamu, mama kikongwe, sisi tukasema nao wacha askari wetu wafuate hawa because nakumbuka wakati ule Jenerali Kianga alikuwa amiri jeshi, alikuwa chief commander, what is it, CDF.
Yes. Mm. Mm.
So akaja akatuarifu kwa Security Council kwamba it's not a matter of when, not a matter of if tutapigwa, it's a matter of when.
Mm. Okay. Mm.
Ndio mambo haya mengine katokea upande wa Dusit na kule baadaye.
Mm.
Kwa hivyo mambo ya Somalia ni mambo ambayo ina changamoto kubwa.
Mm.
Naelewa kwamba President Uhuru kabla pia atoke alianzisha kikosi maalum ambacho kinapekua pekua wasafiri, usafirishaji baina ya mji wa Thika na Mwingi, inaitwa Border Patrol Unit.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Vijana ambao wamekuwa specially trained kuangalia mambo haya.
Mm.
Kwa hivyo we have an existential threat ya nchi hii, sio kutoka kwingine, lakini across our border.
Mm. Okay.
Na lazima tutofautishe Wakenya, Wakenya, Wasomali, wa Kenya. They don't need special treatment.
Mm.
Wao wenyewe ni Wakenya.
Yes.
Ikiwa wanataka vitambulisho, wanapata vitambulisho.
Mm. Mm.
It's not a favor. William Ruto alisema nyinyi sasa hamtafanywa lolote, mnapatiwa vitambulisho.
Mm.
Limewaudhi swala hilo, limewaudhi wa Kenyan of Somali origin ambao wanasema sisi we are Kenyans, we don't require special treatment, this is our country.
Mm. Okay. Mm. Mm. Sure.
Eh? Kwa hivyo mambo wengine wanatumia kisiasa, lakini wenyewe wameerefuka, wenyewe wanajua.
Yes. Mm. Mm.
Kama ambavyo nasema jamii wa Somali wanategemea sana wazee, ushauriano wa wazee.
Okay. Mm.
Kama kuna tukio wana move very quickly.
Mm.
That is what happened in the case of Mwingi.
Mheshimiwa, kwa mtazamo wako inaweza kuwa hizi IDs zinapeanwa kwa sababu za uchaguzi wa mwaka ujao?
Nani anayejua? Kwa sababu kama hizi siku mbili zilizopita waliopatiwa vitambulisho walikuwa idadi ya watu 178. Sasa huwezi uka change much, ingawaje ukiwa kuchaguliwa rais wa Kenya unahitaji kulingana na katiba 50 plus 1 vote. Kwa hivyo kila uishiwa basi. Kwa hiyo anataka hali ya usafiri kama ambavyo nitangulia kusema, anahitaji apatiwe passport na pia ajiunge asajiliwe kama mpiga kura. Sasa mtu kama huyo anaweza kufanya lolote. So lakini kusema kweli, kwa sababu siasa na matukio ya uchaguzi inategemea idadi ya wapiga kura. Bado idadi ya wapiga kura wengi wa Kenya hii, nani hajui kwamba jamii ya Mlima Kenya ni wengi? Ni wengi. Ukiongeza jamii ya Mlima Kenya na ile ni sasa inajulikana kama Southern Gema, Mlima South, hiyo idadi peke yake inatosha kumweka mtu rais. Na ndio mimi wakati mmoja,
Lakini 2022 kura ya urais, I think difference kati ya number 1 na number 2 ilikuwa about 200,000 votes.
hiyo ya 2022, lakini hiyo ni idadi ikijumulisha Kenya nzima. Nimekueleza Bwana Gatonye kwamba ijulikane wazi, Na yule mtu anaitwa Mutahi Ngunyi yalizungumza akasema terrorism of numbers, tyranny of numbers. Hiyo ni kweli kabisa, because that is the truth. Ingawaji hiyo tyranny pia lazima ijumulishe, angalie Wakenya wote kona zote. Kwa hivyo mimi nasema Wakenya wote mahali walipo, na ndio mimi ingawaje ndugu yangu Riggy G upenda kusema kuita watu makuzo, nikasema makuzo ni wale wote wamenyemelewa na vitisho vya serikali ya William Ruto, vitisho mbalimbali, kama ni ushuru uko juu zaidi. Sasa hivi ameleta hata makadirio ya proposals ambazo ziliwekwa kwa bunge tarehe 30 mwezi wa 4, tutazungumza hiyo.
Yes.
Utaona hali ya ushuru imeenda juu tena.
Actually tutakuja hapo.